Ndio maana utakutana wengine wapendwa katika makanisa, kama ni maskini hajapata kitu chochote, utasema huyu anaelekea mbinguni, huyu ni Mkristo mwaminifu. Kuna mpendwa mmoja niliwahi kumuona kanisani, nikamshuhudia kweli. Nilipoona matendo yake nikasema huyu ni Mkristo, ni Mkristo ambaye anafaa kwa matumizi ya Ukristo. Huyu mpendwa ni Mkristo kweli kweli. Nikamshuhudia hata kwa watu wengine kwamba huyu ni Mkristo anaenda mbinguni, huyu ni Mkristo mwaminifu. Kumbe sikujua kwamba anaaminika kwa sababu ya umaskini. Ngoja sasa nilipokuja kumuona ameshakuwa na kitu fulani tu kama pesa, ni mtu tofauti na yule niliyemjua, ni mtu tofauti na yule ambaye nilikuwa nimeshuhudia kwamba huyu ni Mkristo. Watu wengi wako makanisani ni waigizaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Hasa hawa waigizaji ndio wengi katika makanisa. Hawa waigizaji ndio wengi katika watumishi wa Mungu wanaojiita ni watumishi wa Mungu katika makanisa. Nilijua kweli ukiingia kwa kanisa kwa Wakristo unakuwa free, unakuwa huru. Kwa sababu gani? Yesu alisema ati kwamba walipokuja kumuita wakamwambia wanafunzi wake, baba yako na mama yako wako hapa nje wanakutafuta, ndugu zako wako hapa wanakutafuta. Yesu aliwajibu namna gani? Alisema kwamba ndugu zangu na baba zangu na mama zangu ni hawa ambao tunachangia neno la Mungu pamoja. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ndipo akaenda kuwasikiliza wazazi wake. Lakini alisema hapo kwamba ndugu zangu, baba zangu, mama zangu ni hawa ambao tunaosikiliza maneno ya Mungu kwa pamoja. Na ndivyo ilistahili kuwa. Lakini sasa mdudu umeingia katika madhehebu, katika makanisa. Unaenda unakutana wapendwa wenzako, unasema hawa ndio nitafunguka kwao, kama nina shida, kama nina tatizo, ninaweza kufunguka kwa huyu mpendwa, nisife nacho. Ule ule ambaye ni mpendwa umeshuhudia kwamba ndiye Mkristo, kumbe ni mwigizaji, ni fundi stadi wa Ukristo, anaigiza. Hawa ni wabaya zaidi kuliko wale walio vilabuni. Unajua Paulo wakati alikuwa Sauli alikuwa akiwatisha Wakristo na kuwaua hadharani. Unajua huyu ni mzuri mwenyewe, anakuonyesha kwamba mimi kabisa ni mpagani. Maana ukimwona vilabuni mahali pote pa wapagani unasema huyu ni wa kuhurumiwa na wa kuhubiria. Lakini wabaya zaidi ni hawa waigizaji wa makanisani. Wako katika viongozi, wako katika Wakristo, wako katika waimbaji, wako katika kundi la maombi, wako kwa nafasi zote, kwa viti vyote vya kanisani na kwenye madhehebu. Hata wenyewe hawako kwenye makanisa na madhehebu mengine wamo. Sasa kibaya wamesimamia na makanisa na madhehebu, ndilo baya sana, ndio mtego mkubwa ambao shetani sasa ameweka hapo. Eti sasa wakasema tumuue na huyu Lazaro ambaye ameponywa, ili kwamba watu wasizidi kuamini Bwana Yesu, ili kwamba watu wasizidi kutuchomoka emo, wasitukwepe wale wa kubrikole, wale wa kuunganisha unganisha miujiza ya feki, wa kuunganisha unganisha kwamba wanaigiza igiza kwamba ni Wakristo, kumbe ni wapagani wakufa. Ndo sasa wamesimamia na makanisa, ndo maviongozi wa kanisa. Ndio maana kanisa liko katika hatari, ndio maana kanisa liko kwenye shida kubwa, kwa sababu hawa ni maviongozi ambao wanataka midomoni waseme kwamba wanamtumikia Bwana, lakini kwa matendo yao na kwa roho zao na kwa mili zao wanatumika 24/7, wanamtumikia shetani wakiwa ndani ya madhehebu, kwa kujirudishia utukufu wa Mungu uwe wao, sifa za Mungu ziwe zao. Vinywani eti wanasema wanampenda Mungu. Ndivyo neno la Mungu linasema kwamba wanasema vinywani mwao kwamba wananipenda, lakini kunipenda mimi Mungu hakumo ndani yao. Wamekorofishana na mimi zamani. Bwana tuokoe na atulinde na watu kama na hawa. Wakakusudia kumwangamiza Lazaro. Kosa gani ambalo Lazaro alifanya? Hakuna. Lakini hii ndiyo inakuonyesha sura ya kanisa.
Sura ya madhehebu, sura ya maviongozi, wanakimbia huku na kule wakitafuta watu ambao watawakaribisha kwao, wawe waabudu, wawe wana wanyenyekelea, wawe wanawatukuza, wawe wanawasifu. Lakini wakitaka kuigiza wanasema tunamsifu ni Mungu, ni Mungu ndiye tunamsifu, lakini ni wao ndio wanasifiwa. Lengo lao ni wao wasifiwe, ni wao watukuzwe, watapwe, Mungu wamuweke pembeni. Sasa kwa mioyo yao wanaweka Mungu pembeni, kwa matendo yao wanaweka Mungu pembeni, kwa vinywa wanamtamka Mungu, lakini kwa matendo ni wao ndio wanatapwa na kusifiwa na kuabudiwa. Bwana tusaidie sana. Kuna mtu anaweza kuwa mwaminifu kwa umaskini, akampenda Mungu sana, lakini Mungu asiyefichwa jambo lolote anaonaga. Huwa anaona tu, anaona. Mungu ni mvumilivu wapendwa. Mungu ni mvumilivu, hakika nilimuona ni mvumilivu. Kuna kipindi kimoja tulikuwa kanisani, tulikuwa kwenye chumba cha maombi, tukawa tunaomba. Bwana Mungu akapitia mtu fulani hapo kwenye tulikuwa tumejificha tukiomba Mungu. Roho wa Mungu akajidhihirisha, akajitukuza ndani yetu kwa umoja wetu, akampitia mmoja wetu, akatabiri akasema, mimi Bwana ninawaona vizuri sana, munakuja kwamba mnaomba, mnaniabudu, mnanisifu, mnanisujudu, lakini katikati yenu, ndani yenu kuko wale ambao wako mbali na mimi, ingawa wako wanakuja kanisani kwamba wananiabudu, wako mbali na mimi. Sasa kwa sababu hiyo nitakuja kuwadhihirisha, niwaweke hadharani na nyinyi muwaone. Tukasema Bwana, nini hii? Alafu Roho wa Mungu akasema nasi, akasema kwamba wako wengi wenu ndani yenu katika kanisa na katika haya maombi wamemaliza hata miaka 30 na wengine wamemaliza miaka kutambuka hiyo 20 na kitu na 30 na kitu, lakini wako kwenye kanisa, ila wameficha tabia zao na matendo yao maovu kwa hiyo miaka yote wakiwa kanisani. Wameyaficha, lakini wanazidi kugangania kwamba wananitumikia, wananiabudu. Sasa mimi Mungu nimechoka, sitaki zihaka ya namna hiyo. Ninakuja sasa niwadhihirishe, niyaweke matendo yao hadharani ambayo wameficha kwa hiyo miaka 30 na kupita. Mimi Bwana ambaye ninaona yaliyo sirini na hadharani, ninakuja niyaweke hadharani, niyaweke nje, na mtayaona kwa macho yenu, mtawaona watajitokeza. Mimi Bwana ndiye nitakuwa nimewadhihirisha. Maana wamejificha kwa muda mwingi sana kanisani. Ndipo wakati Roho wa Mungu alipotuambia hivyo, sasa sisi tukawa tunaangaliana kama vile wanafunzi wa Yesu walijiswali nao wakasema, je, ni wewe? Je, ni mimi? Je, ni huyu? Lakini mwisho wa siku hakika Bwana aliyaweka hadharani. Ngoja wapendwa wa kanisani waanze kudhihirika. Wamoja mara wanafanya vituko vya ajabu, nasema huyu anaweza kufanya Ndo sasa tulipokuwa tunaona mambo yanaanza kuonekana, eti fulani wamemshika akifanya hivi, fulani naye amefanya hivi, wakukojoa katika makanisa wakakojoa, wakufanya vituko wakafanya, yani hapo kulitendeka mambo katika kanisa hilo mpaka unaanza kuogopa mwenzako Mkristo, mpaka unaanza kujiogopa, Bwana na mimi sasa niko je? Lakini aliye wa Mungu hatendi dhambi, haishi dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndiyo maana Biblia inasema aliye wa Mungu hatendi dhambi. Hakusema aliye wa kanisani hatendi dhambi, wala aliye wa dini hatendi dhambi. Aliye wa Mungu hatendi dhambi. Ndiyo maana Bwana tusaidie. Hakika kipindi hicho wale ambao nilikuwa ninaamini kwa roho yangu kwamba hawa ni wapendwa, tunaelekea wote kwenye lango la mbingu, nilikuja kujikuta na wenzangu ambao tulikuwa mle katika kundi la maombi, nao walinaswa na mtego ule, na wengine katika lile kanisa nao walidhihirishwa. Yaani utamkopesha mwenzako kukurudishia, unafanya hivi, na anapiga deni yako, anaikula na roho baridi, Lakini anasimama kanisani anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, anahubiri vizuri tu, lakini akikukopesha hawezi kurudisha. Muongo wa ajabu. Yaani ni mdeni wako, akikuona anapiga sambula, anakuonyesha na lile deni kwamba hata kulipa, lakini ni kiongozi wa kanisa. Tukaanza kuambiana sasa, wamoja wetu wachache ambao Bwana alionekana kwamba alionyesha kwamba hawa hawajajichafua na chakula cha ufalme, hata kama wanaishi pamoja na hawa mbwa mwitu ambao wanajifanya kuwa kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Tukiangaliana sasa tunaambiana, unaona na pasta naye anafanya hivi, ukimkopesha hawezi kurudishia. Ona huyu mwingine pasta, yaani kama anakushonea, anakupatia nguo, alikuwa mshonaji, akikushonea ile nguo, ukimpelekea nguo, yani ni mwongo wa kufa mtu. Sasa Mkristo mwenzake naye alikuwa anatumika pamoja na ule pasta ambaye alikuwa anashona, akaja kusema eti hata wapasta kumbe wanasemaga uongo kweli. Eti mama we mama, wakati ulikuja kukamata nguo yako, ati mimi nilikuwa msaidizi wake katika ile atelier yake ya kushona. Eti kipindi fulani ulikujaga kuchukua nguo, aliposikia ukisalimia mtu pale kwa jirani yake, akapita anatupanga gisi tutasema uongo. Eti kumbe mapasta nao wanasemaka uongo bila aibu kwenye nyuso. Ati hapo ndo nilijua kama kumbe wanatuhubiriaga lakini vyenye hawatendi wao. Kumbe wanatuhubiriaga tusiwe waongo na wao ndio waongo wa kufa mtu. Unaona, unahubiria sasa nini pale? Utakuja kusimama uangalie tu mtu yuko na kuangalia jicho, unahubiri unasema haleluya, haleluya. Watu wamoja wanasema amen, achana na wewe. Na wengine wanasema hey, amen, kwa kukuridhisha, kwa sababu wanakuridhisha wewe ni pastor. Na wengine wenye jealousy sasa hawezi kosekana, lakini kama ni kweli huyu mtu anasikia wewe pastor unasema uongo, kwamba unakutana na wafundisha kwamba fulani huyu anakuja, nishasikia na salimiana, akifika hapa mumdanganye hivi na hivi na hivi, na mimi nitakuja nimdanganye hivi na hivi na hivi. Mnafunga ile siri, mnanyamaza. Kisha yule mtu anakuja kweli na mnamfanyia hivyo. Kesho Sunday unaenda kusimama huko na hubiri, msiwa waongo, msiwa waongo. Sasa ule ambaye mlipanga naye uongo, unaona utamconvince wala utamuelewesha kweli kwamba uongo ni dhambi, na wewe umeshuhudia uongo mbele yake na ukawafunza. Sasa na wao wakakubaliana na wewe kusema ule uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu aturehemu wapendwa. Kanisa limefika mahali pabaya. Alafu mwingine tulikuwa kanisani, mwingine huyo alikuwa ni mchungaji. Kundi la waimbaji likaalikwa nafasi fulani, likaenda kuimba. Walipoenda kuimba, tulipoenda kuimba, maana na mimi nilikuwa katika lile kundi. Sasa ilikuwa tu ni kanisa jirani. Tulipoenda kuimba, alafu kuna mtumishi mmoja naye alikuwa kanisani katika wa maviongozi, yeye hakukuwa na title kubwa, lakini alikuwa katika wale wanaokaa mbele. Akasema basi kwa sababu kwaya inaenda kuimba kule, na ili kwamba na mimi nikaungane na waimbaji mahali watakwenda kuingilia Sunday. Akaja na tufata huyo mtumishi mwingine. Sasa kulikuwa mwenyewe walikuwa wameteua kwamba atashindikiza kwaya. Yule ndugu naye kwa sababu ni mtumishi akasema ngoja na mimi napendaga hawa waimbaji wetu hii kwaya, ngoja na mimi niwashindikize niende pamoja nao. Tulipoenda katika ile kazi ya Mungu, kwa kuhubiri kupitia nyimbo, yule ndugu naye alikuwepo, tukabarikiwa sote pamoja. Wakati sasa ulipofika wakati wa kusema kwamba tunataka kula chakula, ndio sasa wakasema wageni wetu muje kwa upande huu ili tuweze kuwapatia chakula cha kuwakaribisha wageni. Si yule mtumishi naye akaja pale. Sasa tulipomaliza kula, kumbe yule mchungaji naye wa kanisani ambaye alikuwa ameshindikiza kwaya, kumbe alisikia kinyongo kwa roho yake. Haya makanisa haya madhehebu, Bwana tuokoe, atupatie wokovu halisi, tusiwe mapretenda, tusiwe Wakristo waigizaji, tusiwe watumishi waigizaji. Mara moja tulipomaliza kula tukaondoka nyumbani. Sasa next Sunday, sasa Sunday nyingine, yule mchungaji, yule mtumishi akasimama akahubiri, akasema Eti haleluya, Bwana sifiwe. Ati sasa munaona mimi nilikuazika kuona watu wamoja wanakuaga na roho za pupa za uroho wa chakula. Eti nani mwenye aliambia huyu mtu aje anatufuata kwenye lile kanisa mahali tumeenda? Ikiwa kama huyu mtumishi alikuja anatufuata kule mahali tulienda pamoja na kwaya, na hatukumteua katika wale wa kushindikiza kwaya. Huu ni uroho wa chakula ulimubeba ule huyu mtumishi. Eti mimi niliumia, nilikuazika sana. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie wapendwa. Haya makanisa, haya madhehebu, tumeona mambo mengi sana, lakini Bwana iko na wadhihirisha. Ila ukijikuta huko katika kundi la watu wa namna hii, na kutangazia tubu vilivyo na uanze upya, Bwana atakusamehe. Yule mchungaji alipotangaza hivyo kwenye altari, kwenye madhabahu, yule mwenzake mtumishi akajua ni mimi wanaongea, alilia kama vile mtoto mchanga. Kisa tu chakula, kisa tu anaenda naye kuonekana kule kwamba ni mtumishi. Tizama namna watu wa Mungu wako wanamalizana makanisani. Tizama namna watu ambao wanajiita ni wa viongozi wa madini, namna wanafikia kuangamizana wao kwa wao, na wanaangamiza na kundi. Mradi tu hawakumpatia sifa zake. Sifa za Mungu wanamrudishia Mungu, lakini yeye hawakumpa zile sifa. Ataangamizana, atauana. Ndio maana ukikutana makanisani kuna watu ambao wamejipanga hapo kwamba wanamhudumu Bwana Yesu, lakini sivyo wanavyosema. Mtu iko razi kabisa, iko huru, iko tayari kuangamiza mwenzake kwa ajili ya cheo, na nagangania pale. Sasa iko namhudumia nani? Anakuambia namhudumia Mungu, na alishauana, alishamuua mwenzake mtumishi, alafu anazidi kugangania kwamba ningali pastor, ningali mwimbaji, ningali mwinjilisti. Bwana Yesu atuokoe sana. Mimi nilijua kwamba katika Wakristo ni kuwa huru, kwamba ndio wa ndugu zetu hawa, lakini nilikuja kugundua kwamba kuna watu wamemwamini Kristo kwa sababu ya umaskini. Wakipata angalau kidogo wanadhihirika kwamba walikuwa mapretenda. Kuna watu ambao wanamwamini Mungu kwa sababu wako watajiri, wakifilisika wanakuonyesha walikuwa wanapretend. Kwa sababu ya kushiba anamtukuza Mungu, akiwa na njaa anasema kwa heri. Kuna watu ambao wako makanisani, ana afya nzuri anamtukuza Mungu, akipatwa na jaribu la magonjwa anasema wafumu, anasema waganga wa kienyeji njoo. Nilimuona pasta mmoja alisema, akashuhudia kwamba kwani kuenda kwa waganga wa kienyeji si ni kujisaidia? Huyo mwingine mchungaji akaniambia huyo huyo, eti kwani kumpiga mwanamke mke wako kwani ni makosa? Unampiga tu kama nafanya kosa unampiga. Sasa nikasema kama sasa neno linatuambia ya kwamba mke ni mwili wako, sasa mtu anayejipiga yeye mwenyewe mwili wake, huyo ni msazi, ni mwenda wazimu au ni mzima? Lakini yuko kwenye dhehebu, yuko kwenye madhabahu. Madhabahu yamerogwa, yamerogeka na hawa wachungaji ambao wamejipenyeza kwamba wanalichunga kundi lakini wanaliangamiza. Huyo ndugu wakati aliposikia matangazo hayo yanatangazwa hadharani, wakaanza kuangalia angalia, wanajua ni fulani, alilia kama mtoto mchanga, alilia kama mtoto mdogo. Alienda nyumbani ni milembe. Akafikia wakati moja akaniongelesha. Basi mimi nilikuwa sina la kuzungumza, maana na mimi nilisikia kama vile ni jambo la kutiana aibu, ni jambo la kuumiza moyo wa mwingine mtu. Sasa kama alikuja ni kwa upendo wa kazi ya Mungu, sio kwa chakula, hapana. Maana naye kwake ana chakula, hata kama angekula kuna dhambi. Ndio maana utakutana makanisa wa baraza la wazee, hasa tumezoea kuyaona nyumbani kwetu Afrika. Ukiona mabaraza wale wakuu wa makanisa wanasema kuku ni ya mchungaji, wakiwa kama vile na sherehe fulani wanachukua kuku ni wachungaji, Wanachukua kama ni dagaa au kama ni sombe, ni za Wakristo. Sasa Yesu anasema ukitaka kuwa mkubwa, anza kwanza kujishusha wewe uwe kama mdogo. Hayo yanakuonyesha kwamba uselfish umo ndani yao. Hawana hata ile huruma ya kondoo. Wana haja ya sifa zao, lakini wanataja kwamba wanamhudumu Kristo. Bwana tusaidie sana. Ukiona makanisani jamani, jinsi watu wako wanauana, wanaangamizana. Wapasta wanapatiana masumu, sumu kabisa na mpwazone mwenzake, lakini hawezi toka kwa ile kiti. Anabaki anasimama, anabaki anazingatia tu ile cheo.